Emmanuel, nayo nakamilisha neno lako kwenye hili ambalo tumeliuliza hapa kwa ufupi.
Mimi kwa ufupi nilikuwa naomba tu yani kuhusiana na TRA tu ili watuwekee mazingira mazuri. Ehe, watupe elimu na hata sisi inawezekana tukuwa mabalozi wazuri kwa hawa mawinga wenzetu. Umeona, ehe, tuwape elimu na pia tunavyopewa na sisi tutawalisha wenzetu. Ila naomba tu niliweke sawa hili moja, nitarudia tena na tena. Kumekuwa na taharuki kubwa sana Kariakoo kwenye swala la mawinga. Muona vikundi vikundi vya ukaa kwa ajili ya kujadili kwamba tutafanya nini na hichi kilichokuja. Ni watoe tu wasiwasi kwamba hamna mtu atafuatwa na kunyang'anywa kitu chake kwamba anatakiwa utoe kodi. Kodi ni hiari na ni kulingana na ukishafikia kiwango, yani hapo sasa ndio unakuja kwenye ulazima wa kodi. Kwamba lazima utatoka kwa sababu tayari ushafikia kile kiwango. Na pia tusifanye kwa sababu eti kwa sababu ni winga ukahifadhi hela nyumbani ukakimbia kodi. Hiyo nayo itakuwa ni tatizo. Na maana tunahujumu uchumi, ni kesi mojawapo ya kuhujumu uchumi. Umeona? Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zanguni, taharuki iondoke. Tuko na kiongozi wetu wa TRA, atatusaidia na atatupatia elimu na sisi tutawapatia elimu, tutalipa kodi na tutasonga mbele.
Sawa, nikushukuru sana Emmanuel Philemon na CPA Paul Alaze. Tukamilishe kwenye hili la leo na haya ambayo yamezungumzwa hapa kwa ufupi, alafu tuweze kukamilisha.
Asante sana, ni kweli kabisa. Kwanza niwashukuru sana Bwana Emmanuel na Bwana Rajabu. Cha kwanza hapo wenyewe hatujawaelimisha bado, lakini tayari wana elimu.
Wana elimu.
Mimi nitoe tu kwamba commitment au nani yetu, ahadi yetu ya kwamba tutaendelea kuwaelimisha. Kazi yetu ya idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano ni kuhakikisha kwamba umma unaelimishwa kuhusu masuala yote yanayohusu ulipaji kodi. Kama sasa hivi tuko kwenye mabadiliko ya sheria za kodi, wananchi wataenda kuelimishwa ni kitu gani ambacho kimebadilika. Lakini kwa hawa waheshimiwa nimefurahi, hakutakuwa na taharuki yoyote. Hakutakuwa na mtu atakayeenda kukamatwa kwa ajili ya kutokulipa kodi kutokana na ni winga. Tufanye biashara, tumepewa muda wa kutosha, tujisajili. Cha kwanza, hata taratibu za kodi, sheria ya usimamizi wa kodi inasema kwa Mtanzania yeyote ambaye yuko na miaka 18 na kuendelea ni lazima awe na namba utambulisho wa mlipa kodi, yani tini, na hiyo tini inatolewa bure. Tujisajili, tuwe na tini, tukisubiri kufanya biashara, na biashara ifanyike biashara halali. Na kwa hiyo Mtanzania unayefanya biashara ambazo za kwenye mitandao, aidha na nyumba ya kulaza wageni, nina nyumba ya kutoa natoa huduma.